Haleluya, haleluya, haleluya. Ninamtukuza Mungu sana asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka. Nichukue nafasi popote pale ulipo, kama ndio kwanza unafungulia chaneli hii. Prophet Thadeo nazungumza, na nichukue nafasi kukualika tuweze kumtukuza Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo ametupenda na ametupendelea asubuhi ya leo. Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Umekuwa Mungu mwema kwetu na Mungu mwaminifu. Tunakutukuza kwa sababu tumeiona baraka, tumeona nguvu zako, tumeona fadhili zako. Baba, umetupenda kwa namna ya ajabu na kwa namna kuu sana. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa Jehova. Wako waliolala wakuweza kuamka. Sisi wanao Bwana umetupa kibali tena, tumeamka watoto wako. Tunanyenyekea mbele zako Bwana Yesu tukiomba rehema zako na msamaha wako tena. Tusamee Bwana Yesu, turehemu sawasawa na fadhili zako. Usituache Baba yetu, tuone nguvu zako na tuone utukufu wako. Baba yetu mwema, na udhihirike, kwa sababu mkono wako ni mkono wenye nguvu na mamlaka yako ni mamlaka kubwa sana. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Asante Roho Mtakatifu kwa upendo wa ajabu kwetu. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu zako kuu sana. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunakutukuza Baba yetu kwa sababu ya wingi wa fadhili zako na wingi wa ukuu wako. Utukufu na wewe na enzi ina wewe Yesu Kristo, katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Na comment andika amina, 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 na wewe utakuwa ni miongoni mwa maombi haya. Na Mungu akubariki sana. Kama ndio kwanza Mungu amekupa kibali cha kuwa pamoja na familia hii, nichukue nafasi kukuomba usubscribe channel hii ili uweze kupata maombi yetu ya kila siku asubuhi na majira ya usiku, zaburi za ulinzi ambazo zimekuwa ni zaburi za baraka sana na maombi ya baraka sana kila siku asubuhi. Nichukue nafasi kukuomba copy link, share, mpelekee jamaa yako, ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Na unapofanya hivyo, maana yake unawafikia watu wengi sana, na itakuwa ni baraka nyingi sana kwa ajili ya Kristo Yesu, na utakuwa umemsaidia jamaa yako na ndugu yako amepata maombi haya, na itakuwa ni baraka nyingi. Kwa hiyo peleka kwenye group, kwenye WhatsApp status, peleka kila eneo, itakuwa ni baraka nyingi sana kwenye ufalme wa Mungu. Nichukue nafasi hii kukaribisha sana katika familia ya Mlango wa Ukombozi, familia ya maombi ya ukombozi. Na nichukue nafasi hii kukuomba kama unapitia changamoto na unatamani tuweze kushare pamoja na wewe, tumia namba ya WhatsApp ya 0679645759 uweze kunitumia na nitaweza kujoin kwenye group la maombi. Lakini pia kama unapitia changamoto, tumia namba hiyo basi nijulishe changamoto yako, tutasimama pamoja na tutaomba na Yesu atakujibu kwa haraka sana, na utaona neema ya Mungu ilivyo kubwa zaidi. Lakini jambo lingine kubwa, nichukue nafasi popote pale ambapo unanipata asubuhi ya leo, nichukue nafasi kukuomba popote pale ulipo, kukuomba uweze kushiriki maombi haya. Na maombi haya, unaposhiriki maombi haya, weka agano la sadaka kila siku asubuhi na majira ya usiku ulinzi. Weka agano la sadaka, kwa sababu kumbuka, kupitia sadaka yako ndipo kuna neema utaiona ikifunguka. Watu wengi sana wamekuwa naomba na wamekuwa wanaingia kwenye mtego wa kuomba pasipo kutoa sadaka. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, Biblia inasema Mungu akamwambia Kornelio, akamwambia maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu juu. Kwa hiyo usipokuwa makini na sadaka, utashangaa sana. Utaomba lakini maombi yako hayatakuwa na majibu. Watu wengi ambao wamekuwa na maombi na wakitoa sadaka wamekuwa ni mashuhuda makubwa sana, kuona kila siku asubuhi inakuwa ni mpya, milango inafunguka, neema inafunguka. Kwa hiyo chukua namba hiyo ya WhatsApp ya Vodacom ya 0756 934 903. Simama na dhabihu yako kila siku asubuhi, mwambie Mungu, ninapoomba, omba ukiwa umeshikilia sadaka yako, utaona majibu makubwa. Ni tofauti na mtu anayeomba pasipokuwa na sadaka. Kwa hiyo kama uko nje ya nchi, anza +255 na sadaka yako itafika na utaona mkono wa Mungu ukitenda mambo makuu sana. Habari njema tulio nayo ni juu ya kazi kubwa tulio nayo ya project kubwa ya vyombo vya huduma. Tunakusudia kununua vyombo vya huduma zaidi kama milioni 53 hivi. Kazi hii itakiwa ifanyike tarehe 30 mwezi wa 10, lakini yaliyotokea Tanzania tulishindwa kabisa kukutana. Kwa hiyo tumeongeza muda tena tarehe 30 mwezi wa 10. Ninaomba andaa sadaka yako na dhabihu yako, na wewe ni mtu ambaye umekusudiwa. Haujasikiliza maombi yako bahati mbaya. Wewe ndio umekusudiwa kufanya kazi hii. Na fanya sadaka yako kwa kadri unasikia Mungu anakusukuma kutoa dhabihu yako, uwezeshe kazi hii, uwezesha kazi ya Mungu, simamia kazi ya Mungu, hakikisha kazi ya Mungu inawafikia watu wengi sana. Kumbuka unapofanya hivyo, Mungu anamwambia Musa katika Kutoka 20:24, anasema utanifanyia madhabahu ya udongo, nao utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani, na kondoo zako na ng'ombe zako, na kila mahali utakapotia mkumbusho wangu kwa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Unapofanya kazi hii, unaifanya kazi ya maelekezo ya Musa. Anasema Bwana atakujilia na kukubarikia. Yoyote anayehusika kujenga madhabahu hii, Baba atainuka na kumbarikia kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Na alipojenga madhabahu anasema hapo ndipo nitakaposhuka na kuwabarikia. Unapofanya hivi, unajenga madhabahu na Mungu atashuka na kukubarikia kwa namna ya ajabu ambayo hujawahi kuona. Kwa hiyo ndani yako sikia kwamba unaguswa kusimama na kazi ya Mungu, basi simama na kazi ya Mungu na itakuwa ni baraka nyingi sana kwa Yesu Kristo, na Mungu atakubariki sana unapofanya kazi hiyo. Tunayo neema kubwa asubuhi ya leo. Tunayo neema kubwa asubuhi ya leo, na hii neema ndio tunataka sasa tuiachilie. Asubuhi ya leo tunayo neema kubwa sana juu ya mafuta ya furaha. Mafuta ya furaha, mafuta ya furaha. Kwenye kile kitabu cha Zaburi 45 mstari ule wa 7, Biblia inasema umeipenda haki, umechukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Mafuta ya furaha kuliko wenzako. Amekupaka mafuta ya furaha kuliko wenzako. Sasa nataka nizungumze mafuta ya furaha. Mafuta ya furaha. Mafuta ya furaha ni nini? Mafuta ya furaha ni kibali cha neema. Ni kibali cha kukubalika. Ni kibali cha utukufu. Ni kibali cha kuinuliwa. Ni kibali cha kupiga hatua. Kinyume cha furaha ni huzuni. Daudi kabla hajapakwa mafuta ya furaha, maana yake alipita kwenye vita. Haleluya. Alipita kwenye nini? Alipita kwenye vita. Na alipita kwenye taabu. Alipita kwenye shida. Alipita kwenye matukano. Umeelewa? Kuna mtu leo hii amekosa furaha kabisa na kila unachojitahidi kufanya kinaharibika. Kuna mtu leo hii hana furaha kwa sababu kila unachojitahidi kuanzisha kinakufa. Kuna mtu hana furaha saa hii ananisikiliza, kila unachojaribu kufanya hakuna kinachofanikiwa. Kuna mtu leo amekosa furaha kwa sababu unapambana sana, lakini mwisho wa siku matokeo yanakuwa ni chanya, ni asi. Kuna mtu leo amekosa furaha kwa sababu kuna vita vikubwa kwenye ndoa yake. Kuna mtu leo amekosa furaha kwa sababu kuna vita vikubwa kazini. Kuna mtu leo amekosa furaha kwa sababu ana uzao, ana watoto. Kuna mtu leo kakosa furaha kwa sababu maisha yake yameharibika. Kwa hiyo ninapozungumza mafuta ya furaha, maana yake ni kutoka kwenye uharibifu, kutolewa kwenye roho ya uharibifu, kutolewa kwenye roho za giza za uharibifu ambazo zimeharibu hatima, zimeharibu kazi, zimeharibu utukufu, zimeharibu vitu vyako. Kwa hiyo nguvu unayohitaji leo, unahitaji mafuta, mafuta, mafuta ya furaha yakae juu yako. Mafuta furaha yakikaa juu yako, yanaenda kubadilisha kila kitu. Yanaenda kubadilisha kila kitu. Yanaenda kubadilisha ile huzuni.
Yanaenda kubadilisha ule ufilisika, yanaenda kubadilisha vitu vile vibaya vilikuwa vinakutokea, yanaenda kubadilisha machungu, yanaenda kubadilisha kutoka kwenye roho ya kuonewa, yanaenda kubadilisha kutoka kwenye roho ya magonjwa, yanaenda kubadilisha kutoka kwenye roho ya kukataliwa, yanaenda kubadilisha kutoka kwenye roho ya kukosa. My Jesus glory, my Jesus glory. Bwana ameniambia asubuhi ya leo anataka kuiachilia mafuta ya furaha, nayo mafuta ya furaha yatakuja juu yako. Na hii ni prophetic, prophetic, prophetic prayer. Mungu ameniambia niombee mafuta, niombee mafuta hapo. Wewe chukua tu mafuta yote ulio nayo, nayo mafuta tutayaombea, na tukiyaombea tu mafuta utashangaa neema ya furaha sasa inaanza kuja, kwa sababu Biblia anasema nimekupaka mafuta. Haleluya, nimekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Maana yake unaenda kupata kibali zaidi, mafuta yanaenda kupa kibali zaidi, neema zaidi ya kufanikiwa, vitu vizuri zaidi vya kuinuliwa. Nataka uchukue hayo mafuta, chukua mafuta, sikiliza maelekezo, chukua mafuta na chukua sadaka yako maalum nzuri. Haleluya, iunganishe pamoja na hiyo mafuta. Nitaenda kuomba saa hii. Kinachoenda kufanya kazi sio mafuta, hapana, ni nguvu yako ya sadaka, na ile mafuta ambayo naitamkia itakuwa ni mafuta ya furaha, itakuwa ni mafuta ya furaha. Nenda ukamwage ofisini mwako, nenda ukamwage, jiweke kwenye uso wako, jimwagie kila eneo, kwenye business zako, kwenye project zako, peleka mafuta ya furaha. Utaona nchi inaanza kufurahi, utaona kama ulikuwa na wateja, wateja wanaanza kumiminika, utaona we mwenyewe unaanza kupata kibali cha upendeleo kila eneo na kila kona. Nataka ukamate haya mafuta, chukua mafuta yako yoyote, chukua mafuta yako yoyote na unganisha na sadaka yako hiyo, dhabihu yako. Kamata hiyo mafuta, sema: Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo nimejifunza ya kwamba ulimpaka mafuta ya Daudi, mafuta ya Daudi yalikuwa ni mafuta ya furaha. Bwana Yesu, Bwana Yesu, asubuhi ya leo naomba unipake mafuta ya furaha, unipake mafuta ya furaha katika jina la Yesu Kristo, mafuta ya kibali, mafuta ya upendeleo, mafuta ya neema kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nageuza mafuta haya kuwa mafuta ya furaha. Oh, kwa jina la Yesu. Oh, Roho Mtakatifu, naomba mafuta yako ya furaha yaje juu yangu, yaje juu yangu, yakalete furaha, furaha kwenye ndoa yangu, furaha kwenye kazi yangu, furaha kwenye biashara zangu, furaha kwenye kuinuliwa kwangu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, natamka hayo ni mafuta ya furaha, yalete furaha kwenye nyumba ya mama huyu, nyumba ya baba huyu, nyumba ya kijana huyu, yalete furaha kwenye ndoa, yalete furaha kwenye kazi, yalete furaha kwenye biashara. Ninafungulia kwa jina la Yesu. Pokea mafuta ya furaha, pokea mafuta ya shangwe, uwapite wenzako, uwapite ndugu zako, uwapite jamaa zako, uwapite waliokuzidi. Pokea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Tuma sadaka yako kupitia 0756954903 na utaona mkono wa Mungu unatenda kazi. Lakini pia unahitaji mafuta ya furaha, basi ni contact kwenye WhatsApp, nitaomba na wewe na Mungu ataachilia neema kubwa sana. Karibishe sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, mako mamia ya watu wanakusanyika kwenye madhabahu hii, na mkono wa Mungu utakuwa dhabiri kwako katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom.